One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online kwenye mic DJ kama DJ Sikifama keke. Kwenye screen za One Day Yes TV kuna wadada mapiskali afu wamependeza ile kinoma noma na kwenda kupiga nao mastori kama ninavyoaga sikosea siku zote. Kumbuka ni DJ na kuna Mrs. Isma Khan pande chuma pande. E bwana ni hatari sana. Sister mambo vipi?
Safi mzima.
Mzima kama kaa.
Kama kawa kabisa.
Mwingine asemaje?
Yako poa.
Sio umetisha ile kinoma.
Asante.
Unaitwa nani?
Mrs. Isma Khan hapo.
Isma Khan.
Yeah.
Sasa naona umependeza.
Nagharamiwa.
Isma amefanya gharama.
Yeah.
Labda chap chap tu hapo ni gharama shilingi ngapi ambayo Isma ameingia hapo?
1,200,000. Maana ukiangalia hizi nguo sio za umu, zinatoka London.
Moja na kutoka London.
Yeah.
Si baba yako anajitahidi sana kugharamia.
Lazima ajitahidi maana mke ni mmoja, wengine wote ni madada wa kazi.
I say.
Yeah.
Na labda kutokana na kazi yake, wewe ulichukuliaje kazi ya Isma Khan?
Nilipenda. Miaka ambayo inakuja mbele usiposhangaa hata na mimi naweza nikamfuata.
Kaingia kwenye kazi.
Yeah. Yeah.
Si unatisha sana. Na labda kujua Isma Khan anafanya hiyo kazi ilikuwa lini?
Siwezi nikajua.
Hauwezi kujua.
Yeah.
Sasa labda twende upande wa sister yetu hapa Piskali kinoma noma na ukiangalia bwana amewaka kinoma. Sister mambo vipi?
Poa mzima.
Zima kama kama.
Kama kaa.
Mwingine asemaje?
Yako poa.
Unaitwa nani vipi?
Happiness.
Ah?
Happiness.
Happiness. Sasa mbona jina zuri sana.
Yeah.
Muda wote ni kuwa na furaha tu. I see. Na umependeza, umewaka ile kinoma.
Asante, kawaida mbona.
Labda kwenye hii sherehe ya Franks uko upande gani?
Upande
Yeah. Upande wa mke au wa mume?
wa mme.
Upande wa mume. Wewe unamwonaje wifi?
Eh?
Unamwonaje wifi?
Yuko poa tu.
Na ni kitu gani ambacho umetokea kukipenda kwake?
Vyote. Ni mtulivu. Alafu yani nimempenda kweli.
I see. Na labda una neno gani la kuambia?
Nitaambia karibu. Na asisikilize sana maneno ya watu kwa sababu yeye ndo amekuwa mke. Akae atulie na mume wake. Asiku nasikia ile bwabwa Frenxio katia na mimba huko, sijui na nini. Yako avumilie tu.
Na vipi upande wako, wewe umeshaolewa?
Bado.
Kwa nini labda?
Amna, sijataka tu kwa sababu afu kiangalia umri mimi bado mtoto ko.
Bado mtoto kabisa. Una miaka mingapi eti bado mtoto?
16.
16. Mbona 12 wanaolewa hapa kwetu?
Hao ni wajinga, wajua wanachowaia, lakini kwa mimi 18 hivi na 9 ya.
Bado. Yale wana mchumba.
Hapana.
Kwa nini?
Kama ndo nilivyotanguliza, mimi bado ni
Bado mtoto. Kwa hata mchumba hutaki kujiingiza kwenye masuala ya mahusiano.
na kwa maana ukiingia kwenye mahusiano ndo unaingia kwenye ndoa, kwa sababu kwenye mahusiano kuna vishawishi vingi. Na ukiingia tu kwenye mahusiano, yani ni lazima kuolewa.
Yes. Na labda tungetamani ushauri kidogo kwa wale wa madada ambao wanaolewa mapema.
Mimi nitaambia tu aache kuolewa, aache kiranga cha kuingia kwenye ndoa.
Yeah.
Kwa sababu kwenye ndoa kuna mambo mengi na nini. Alafu wewe bado hujakomaa Kiafrika, utakuta tu nyumbani kupiga ndio hivyo jau. Unaenda waya kuolewa, kwenda waya nini? Ya, kwa mimi nitaambia tu atulie, wajitulize, wanaume sio watu wazuri.
I see.
Leo atakuja kumperemba, wanamtia mimba, wanamkimbia. Wala atamperemba, utaenda olewa na bwana, kila kitu anategemea mama yake.
Yeah.
Mama yake akinunulia mdogo wake anataka na yeye auziwe.
Yeah.
Sasa hivyo inakuwa ni vigumu, wewe unategemea mama yako mko anakugharamia wewe. Ajue kula kwako, ajue kiatu chako, ajue nguo yako, nitaambia tu wajitulize.
Yes. Na hapo uliposema wanaume ni wabaya, labda unamaanisha nini?
Yeah.
Ushawahi kukutana na mwanaume mbaya au vipi?
Amna, mimi sije kukutana, huwa naviona. Tutakuta tu kwa sababu kama dada yetu anaingia kwenye ndoa akirudia kwa unajua na wakati tushauri sisi watoto ambao hatujaenda. Yaani hivi mfano nilikuwa na wifi zangu, oh Dafu jo, usijiingizi kwenye masuala ya ndoa sijui na nini, kwa sababu wanajua kilichokuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi bado natulia tulia, ni kuwe kwanza ndio utaingia kwenye ndoa.
I say, unatisha sana. Kwa unajichunga.
Aka ya mimi bado najichunga.
Bado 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 tu.
Bado bado.
I say. Bwana, chombo kipya bado hakijatumika. Unasemaje hapo?
Yeah, of course kweli.
Yes. Labda twende upande wa sister ambao tunamwona anapiga story na ni lazima mimi nipige naye ma story. Maana kama unavyoona na watu kibora, mimi nitafanya nayo story kama na hivyo. Blaza vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama kaa.
Unasemaje?
Freshi.
Naona una mtoto mzuri au si?
Sana.
Unaitwa nani vile?
Wilson OG.
Si jina kali.
Sana.
Labda jina limetokana na nini?
Ah?
Hilo jina limetokana na nini?
Limetokana na nini?
Yeah.
Mimi ni modo.
Modo.
Yeah.
Labda kazi yako modo ulianza lini?
Mimi mwaka 2021.
2021.
Yeah.
Sio unatisha sana kaka.
Sana.
Labda ni faida zipi ambazo ushakuzipata kwenye kazi yako ya umodo?
Faida ya umodo, cha kwanza ni umaarufu. Mtu kujuliwa sana. Na cha pili pia kuna faida msanii anakuita uje udesign, umdesign yani. Amevalia vipi kwenye mziki wake, umpangie hapo natakiwa ufanye hivi, hapo natakiwa ufanye hivi, yani faida zipo nyingi blaza.
Umpangie. Yeah. Na labda ni wasanii wangapi hapo kwa Chechenia ambao ushafanya nao kazi kama hizi?
Yeah. Wasanii ambao nishafanya nao kazi kama hizo. Mmoja Maria Kanango, Young Chata. Young Chata, wa pili Analista Beni, wa tatu Star Juma, wa nne na Sadi Brown. Yeah. Na watano Friends hapa ambapo tuko kwenye sherehe yake.
Kwa ushafanya kazi nyingi sana.
Kazi nyingi sana.
Vipi na Frank Siondo, kwa sikia leo sherehe yake ndo umempangia nguo vipi?
Sijamfanyia chochote. Maana nimepewa kadi tu nije.
Yes.
Yeah.
Kama mgeni.
Kama mgeni yani.
Yes, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV. Ulikuwa nami Dejo Prince na hapa nimefika mwisho. Nyuma kamera Director King, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi